Ya karibuni tumefikia mwisho wa siku 6 za semina ya maendeleo ya ligi iliyoendeshwa na UEFA chini ya mpango wao au programu yao ya UEFA Assist. Na baada ya kufikia mwisho basi hapa tuna pande mbili. Upande wa kwanza ni upande wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania, ambapo mwenyekiti wa bodi Mr. Steven Mguto atazungumza kwa niaba ya bodi ya ligi, lakini pia tutakuwa na upande wa UEFA Assist ambapo meneja wa mradi huu Madam Eva atazungumza kwa upande wa UEFA Assist. Karibu mwenyekiti, zungumza na Watanzania na wapenzi wa mpira wa miguu vile ambavyo semina hii imemalizika leo.
Yeah. Asante sana. Nimefurahi kwa siku ya leo kuweza kumaliza semina yetu ambayo imeendeshwa na watu kutoka UEFA katika mpango ule wa UEFA Assist. Ni project ambayo ilianza kitambo na wamekuwa bega na sisi katika kusaidia kuendeleza mpira wetu na kwa ujumla kuendeleza jinsi gani ya kuendesha bodi ya ligi. Kwa hiyo niseme nitoe shukrani zangu kwa watu wa UEFA kwa jinsi ambavyo wanajitoa na kwamba hii sio kwamba wanaishia hapa, lakini kwa kipindi cha miezi 6 ijayo wao watakuwa nyuma yetu wakiwa wanatufuatilia katika ku implement haya ambayo wametufundisha. Ilikuwa ni semina nzuri iliyogusa maeneo mengi, maeneo ya utawala, maeneo ya fedha, maeneo ya kuendesha ligi na jinsi ambavyo viongozi wetu, makatibu wetu wa vilabu nao jinsi ambavyo wataweza kuendesha klabu zao. Wametueleza mambo ya jinsi gani unaweza ukatengeneza pesa kwa kupitia ligi hii na jinsi ambavyo tunaweza pia tuka structure bodi zetu zikawa namna gani. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo kwa mara moja tu hapa kuyasema si rahisi, lakini tumepata mafunzo mazuri. Mengine tulikuwa tunayajua tunayafanya, lakini mengine tulikuwa tunayafanya katika hali ambayo sio sahihi sana, ingawaje ni sahihi. Kwa hiyo nadhani hili ndilo ninalopenda niwaambie Watanzania.
Madam Eva, this is the end of 6 fantastic days. The Tanzania football family is waiting to know the summary of these 6 days. Thank you.
Thank you. Asante sana. Well, a very productive 6 days, I would say. The first few days we have spent with the clubs and the leagues and the federation to discuss different areas of management and organization of a club. So we were looking into the good governance, into the technical development and the players' administration. We were discussing the finance, the importance of communication, especially in social media, the brand, how important the brand and the image is, but also income generation, match day operations, how to organize the matches on a certain level. And last but not least, what is the most important part of the seminar, we discussed with the clubs the way forward. So the action plan, the planning, what is going to happen once that we walk out.
Swali? Hakuna. Madam, are you satisfied with the way participants were interacting with you here?
We had very good interaction, I have to say. Many questions, many discussions between the participants, which is very important, not only to talk to us, but to talk about themselves, because this is where the things will start to happen, and there is where the things will start to shape. It's of course very important that now that what participants learned here and what they heard here, implement. And what we mean is not to implement one-to-one, but to get the inspiration, to discuss, to see how it will fit into your environment, to your conditions, and then make the best out of it. But it's important that we have at least some clubs who will go with a good example and who will Because we are sure if they try to implement the things they have learned here, they will be in another level.
Probably the public will need to know the way forward after this.
So as I mentioned, we were working with the clubs on the action plan. What does that mean? It's a planning for the next 6 months where the clubs have to list the activities and the plans they have to implement during the next 6 months. And through the league, through the project manager and the chairman of the league, we will be working together with them to make sure that those activities are implemented. So helping the implementation, shaping the ideas, and really helping that there is a successful plan that can be fulfilled.
Out of topic, have you enjoyed staying in Tanzania?
Well, it's not my first time in Tanzania, it's actually my third time. And I enjoyed it every time. Beautiful country, great food, but what is even more important, beautiful people that I enjoy so much, so friendly, every time laughing, welcoming, good discussions. So we'll be so happy to come back.
Madam, thank you for the compliments, because this is a question I never asked you. Thank you very much for asking, Commander. Yeah.
He was so right.
Yeah.
Thank you. Karibu tena.
Thank you.
Okay.
Thank you.
Thank you.
Asante.
Asante sana.
Asante.